Ombeni wote leo tuchukue nafasi hii tuhakikishe tumepima kabla ya kuondoka, lakini kwa wale ambao tunakuwa na uwezo na nafasi ya kufanya hivyo, wataalamu wetu watatushauri tujitokeze pia kutoa damu ili tuweze kuchangia pia kwenye jamii nyingine. Sisi ni sehemu ya jamii, wanaohudumiwa mahospitalini wengine ni wateja wetu na ndugu wa wateja wetu. Kwa kutoa damu tunaokoa maisha ya watu wengine.
Benki ya CRDB imezindua mpango kabambe wa wafanyakazi wake kupima afya, kufanya mazoezi ili kutambua afya zao na kujua namna ya kuishi kwa kupata ushauri kutoka kwa madaktari. Mpango huo uliopewa jina la Wellness Health and Fun Day pia utawezesha kupambana na magonjwa nyemelezi yakiwamo kisukari, shinikizo la damu na uzito uliopitiliza. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mpango huo leo Jumapili, Julai 23, 2023 jijini Mwanza, mkurugenzi wa rasilimali watu CRDB Godfrey Lutasingwa amesema mpango huo ni sehemu ya mkakati wa kuhakikisha taasisi hiyo inakuwa na wafanyakazi wenye afya timamu ya mwili, akili na kutoka kwenye jamii ya kuchangia damu. Katika uzinduzi huo, wafanyakazi 400 wa benki hiyo kutoka matawi 38 katika mkoa wa Mwanza, Mara na Simiyu wamepima afya na kufanya mazoezi ya viungo, kuchangia damu na kutengeneza mahusiano ya kikazi.
Siku ya leo tumezindua mpango kabambe wa kupima afya kwa wafanyakazi wetu, lakini kuanzisha utamaduni wa kufanya mazoezi, lakini pia kuwafundisha namna mpya, namna nzuri zaidi ya kuishi ili waweze kuishi maisha yenye afya kwa wao pamoja na familia zao. Kwa kushirikiana na partners mbalimbali, tuko hapa leo kwa ajili ya watu wafanyakazi wetu walioko kanda ya Ziwa, lakini tunaendelea na hii program katika nchi nzima. Wafanyakazi wetu wote watapata fursa ya kupima afya, waweze kujitambua, waweze kujua namna ya kuweza kuishi vizuri na wapate ushauri wa kitaalamu kutoka kwa madaktari ambao wapo hapa siku ya leo. Lakini zaidi sana tuna ndugu zetu kutoka Damu Salama ambao pia baadhi ya wafanyakazi leo watapata fursa ya kuweza kuchangia damu na kuweza kuokoa maisha ya watu wengine. Mpango huu ni sehemu ya jitihada kubwa sana za benki yetu ya kuhakikisha kwamba tuna wafanyakazi wenye afya, wenye ari, wenye nguvu na wenye uwezo wa kuweza kuwahudumia wateja wetu vizuri na kuweza kuchangia katika uchumi wa taifa. Ni zaidi ya hayo, tunafanya jitihada mbalimbali mbali na kupima afya, lakini pia tunatoa huduma za mazoezi kwa wafanyakazi wetu. Tuna gym ya kisasa kabisa katika ofisi yetu iliyoko pale makao makuu Dar es Salaam. Tuna huduma pia za afya ambazo tunazifanya kwa kupitia mfuko wetu wa NHIF. Lakini pia tunazo program mbalimbali ambazo tunazifanya kuweza kuhakikisha afya ya akili ya wafanyakazi wetu, afya ya mwili yote iko salama na wako tayari kwa ajili ya kuwahudumia wateja wetu.
Meneja wa benki hiyo kanda ya Ziwa, Lusingi Sita, amesema mpango huo utasaidia wafanyakazi kutambua afya zao mapema na kuchukua tahadhari.
Stafu wako kwa ajili ya kufanya mazoezi, kucheki afya zao, lakini pia kuongeza teamwork. Na kama unavyojua mwandishi wa habari, staff wanavyokuwa wako na timu moja, sisi tunaamini kama benki kwamba uzalishaji na productivity inaongezeka. Wanacheki afya yao, na benki ya CRDB inapenda staff wake wawe na afya njema, lakini pia waweze kuweza kujua kama kuna magonjwa nyemelezi yaweze kutibiwa kwa wakati, na ndio maana benki ikaanzisha hii wellness program. Hapa tulipo tuko staff wote wa mikoa yote mitatu, matawi yanayooperate kwa mkoa wa Mwanza, yanayooperate kwa mkoa wa Mara, matawi yanayooperate kwa mkoa wa Simiyu. Na program zinaendelea kama unavyoona, watu wanazunguka wanacheki afya zao, na baada ya afya wanafanya mazoezi, na mazoezi haya yanaifanya miili yao inakuwa iko strong. Na baada ya mazoezi basi kutakuwa na team building kwa staff wote. Kwetu sisi staff wetu, kwetu sisi CRDB Benki staff wetu ni tunawapa umuhimu namba moja, na ndio maana tunacheki afya zao na kuhakikisha kwamba afya zao zinakwenda vizuri. Na kama unavyoona mwandishi wa habari kwamba benki ya CRDB imeanzisha hii program kwa mwaka huu na tunazindua kwa mara ya kwanza kwa kanda ya Ziwa, na leo tunazindua katika viwanja vyetu vya Malaika Hoteli.
Naye msimamizi wa shughuli za ukusanyaji wa damu kanda ya Ziwa kutoka mpango wa taifa wa damu salama, Hilda Fedilis, amesema mahitaji ya damu katika kanda hiyo ni chupa 150,000, hivyo hatua iliyofanywa na benki hiyo itasaidia kupunguza mahitaji yaliyopo, huku Akiomba taasisi nyingine na wananchi kujitokeza kuchangia damu ambayo itasaidia wenye uhitaji hususani makundi maalum.
Tunashukuru sana kujumuika na CRDB Benki, watumishi wakiwa kwenye event yao. Wamefanya mchango mkubwa sana katika benki ya damu kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Bado wanaendelea kutoa damu na tunashukuru sana. Tuige sana na taasisi nyingine ambazo zimekuwa zikifanya event kama hizi, zitenge muda wa kusaidia jamii. Tunashukuru sana katika damu hii tunayokusanya inaenda kusaidia Watanzania wanaohitaji damu. Tuna makundi mbalimbali, wahanga wa ajali, tuna wamama wajawazito, mara nyingi wanahitaji damu wakati wa kujifungua, watoto wachanga chini ya miaka 5, kuna wenzetu wanaishi na magonjwa ya kudumu wanahitaji damu. Kuna madaktari wanapoenda kufanya operation mbalimbali wanahitaji damu iwepo. Sasa tunashukuru sana mchango wa CRDB kujua kwamba kuna uhitaji wa kuparticipate katika kuchangia jamii kupitia damu salama.
Nao baadhi ya wadau waliohudhuria katika uzinduzi wa mpango huo wa benki ya CRDB wamesema mkusanyiko huo umewafanya kutengeneza uhusiano mzuri baina ya wafanyakazi lakini pia kwa kanda ya Ziwa kwa ujumla. Pia wameongeza kwa kushukuru benki ya CRDB kwa kuleta mpango huo, kwani inapelekea kugusa jamii kwa ujumla ambayo asilimia kubwa ni wateja wa CRDB Bank.
Tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya kufanya vipimo vya afya na kutengeneza network pamoja na mahusiano kati ya wafanyakazi wa CRDB kanda ya Ziwa wa mikoa yote mine, na tuko zaidi ya matawi 38. Tunamshukuru sana mwajiri kwa namna alivyoona ni kipekee kabisa kwa kanda yetu kuwa wa kwanza kulaunch huduma hii, na unaona leo kwa pamoja tumekusanyika hapa na tumeweza kufanikisha hili zoezi kwa umoja wetu na pamoja na mapenzi mema ya mwajiri wetu. Asanteni sana.
Tunashukuru sana uongozi wa benki yetu pendwa ya CRDB ikiongozwa na mkurugenzi wetu wa rasilimali watu ndugu Godfrey Rutasingwa kwa kuandaa hii warsha au wellness program ambayo tumekuwa tukifurahia sana kama wafanyakazi, kwa sababu inatujenga kiafya, inatukutanisha wafanyakazi wa matawi mbalimbali. Kwa hiyo tunafurahia kwa sababu tunakutana na marafiki zetu, tunakutana na wafanyakazi wenzetu kutoka matawi mbalimbali. Lakini si hivyo tu, benki ya CRDB ilianza kwanza kwa kuwagusa jamii yetu ambayo inatuzunguka, ambayo ni wadau wetu, wateja wetu, kwa kusaidia katika kuokoa maisha ya wakina mama, katika kuwasaidia wakina mama wanaopatwa na tatizo la fistura.
Kwa upande wake, mgeni rasmi katika uzinduzi huo, Wakili Mariam Msengo ambaye ni katibu tawala wilaya ya Ilemela, ametoa pongezi kwa CRDB Bank kwa kuandaa semina mbalimbali ambazo zinaonyesha umuhimu wa masuala ya afya, kwani afya ndiyo msingi katika uwekezaji na utekelezaji wa kila kitu.
Viongozi, mimi niendelee kutoa pongezi kama nilivyoanza awali kuwapongeza kwa kuandaa warsha na semina hii muhimu kwa watumishi wetu katika kuwajenga kiafya, sababu kama nilivyosema awali afya ni muhimu sana. Leo tumeandaliwa hapa program nyingi za kupima afya, ila niwe rai yangu kwamba tusiishie hapa, tuendelee kucheki afya hata pale ambapo mwajiri hajatuandalia programu hii, sisi wenyewe na familia zetu, basi iwe ndo tamaduni zetu, tuendelee kucheki afya zetu kwa maslahi mapana ya kwetu na nchi kwa ujumla.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.